Hello, mambo vipi Tanzania? Linus M. Patrick wa Kids Generation. Katika kipindi hiki ambacho shule zinafungwa, watoto, wanafunzi wakiwa shuleni, watoto wakiwa nyumbani, ndio muda wa wazazi kukaa nao, kuwafundisha maadili na utaratibu wa nyumbani. Mtoto anakaa shuleni miezi 6. Anakuja kuonana na wewe baada ya miezi 6. Kila siku anashinda, wengine wako boarding, shule za boarding, wengine wanasoma na kurudi, lakini mwalimu ndiye anayekaa na mwanao muda mrefu. Kwa kipindi hiki cha likizo, kaa na watoto, mwafundishe maadili ya nyumbani, mwafundishe kazi za nyumbani, mwaelekeze, mwaulize changamoto wanazozipitia wakati wa masomo, ili wakija kuanza ile Januari, kuanza masomo, ile mwaka wa masomo kuanza mpya, wawe wanajua wakienda shuleni mnaanzia wapi, utatoa nini, utaanzia wapi, utaelekeza nguvu zako sehemu gani ili aweze kufanya vizuri. Tofauti na hapo, utakuja kushtukia mtoto anaingia kwenye shida. Na kama kipindi hiki kuna mambo ya ukulawiti, ukatili na nini, unakuta watoto wanapitia shida wakiwa shuleni. Ndio muda wa hiki kipindi cha likizo, kukaa naye unamchunguza, unaangalia tabia zake nini. Je, ana mwelekeo? Kama hamna mwelekeo, ongea na walimu mapema, watafute namna ya kumsaidia kabla hajaenda mrama, mambo hayajaenda mrama. Linus M. Patrick wa Kids Generation, niwatakie utekelezaji wa mwema wa haya ninayowaambia, maana nazungumza kitu baada ya uchunguzi. All the best.